Nini? Kila mtu unasikia tunakwenda tunazika, baada ya kuzika hakuna anayeulizia hivi huyu mjane ana mazingira gani? Wallahi hakuna kuulizia. Hawa watoto waliobakia wana mazingira gani? Hakuna kuulizia. Watu wote wanaondoka. Sana sana watu wanauliza ni lini tunavunja tanga. Hawazungumzii masala ya jamaa, kuvunja tanga ndio kitu gani? Yaani kinaulizwa kitu ambacho hakipo, kinaachwa kitu cha msingi hakipo hichi. Anasema na mambo mengi wanaanza kujipangia, sijui wewe tarehe fulani utaleta nini, mafuta sijui mchele. Mafuta na mchele namsaidia nini huyu? Wewe kitu kinachotakiwa, huyu ameondoka, huyu mjane anakaaje hapa, hawa watoto wanakaaje wapi? Angalau basi siku za eda mumnusuru apate chakula. Unakuta mwingine kafiwa hakuna chochote ndani. Unakuta mwingine kafiwa, ndugu zangu, ndio mazingira ya shemeji zake kuondoka na mali zake na dhulma, na anaweza kalazimishwa, twende twende tupeleke msiba nyumbani. Hawajafika wanakofika, nyuma mali zinauzwa. Wangapi wamedhulumiwa katika sura ya namna hii? Wangapi? Na wanaofanya hivi watakuwa na hali gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wa min ajli dhalik hatha an-nabii sallallahu alayhi wasallam ala kafalati al-yatim. Kwa ajili ya haya tunayozungumza na hali ilivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallama amehimiza mayatima kulelewa na kuangaliwa. Walyatim alladhi faqada abahu qabla an yablugha rushduhu, yatima ni yule aliyekosa baba kabla ya kufikiria baligh. Baligh ndio ile inampa ule uwezo wa kwamba anaingia sasa katika ukubwa. Wayaktamila aqluhu, na akili yake haijakamilika, akili yake bado mchanga. Wayatimma nadhruhu, na bado hajakomaa. Huyu ndio yatima. Huyu ndio nani? Yatima. Falladhi yakfulu alyatima, mwenye kulea yatima, wayataahaduhu, na anamwangalia vilivyo, wayunammi tharwatahu, na kama kuna mahali anaziendeleza, wayuhadhibu nafsahu, na anaitengeneza nafsi yake, au mtoto mwema yule anayemlea, wayuawidhuhu an walidihi, na anawaweka pamoja na watoto wake wale watoto ili wasihisi asihisi upweke, wayunsihi mararata lyutmi wa alamihi, na anamnini, na anampotezea ile chungu ya uyatima na chungu yale machungu anayoyapata ya upweke baada ya kumkosa baba yao. Yani wewe ikawa ni sababu ya kumliwaza huyu. Hadha alkafilu jazaohu inda Allah hayatun tayyiba fi dunya, huyu mfanyaji haya anayemfanyia yatima huyu maisha yake yatakuwa ni mazuri hapa duniani, wa naimu muqim, na neema zisizo katika, fil akhira, akhira, haithu yakunu maa khatamin nabiyyin, huyu atakuwa pamoja na yule wa mwisho katika mitume, fi jannati naim, katika pepo ya nini? Ya naim. Kwa sababu gani? Amefanya kile sheria kinachomtaka afanye. Rawa al-Bukhari an Sahl bin Sa'd. Rawa al-Bukhari an Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, amepokea al-Imam Bukhari kutoka katika hadithi ya Sahl bin Sa'd raza Allah zimwendea kwamba mtume asema, ana wakafilu liyatim fil jannati hakadha, mimi na mle yatima tutakuwa peponi hivi. Wa ashara bisababati, sababa ni hiki, akaashiria kwa kidole chake cha shahada, wal ustwa, na hiki cha katikati, wa faraja bainahuma, na akaviachanisha hivi shay'a kidogo hivi hivi, yani tutakuwa hivi sambamba, tutaingia naye peponi. Kwa hiyo katika malipo ya mlea yatima ni yeye kuingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.